Leo tarehe 20 Agosti 2020, Chama cha Mapinduzi CCM kimetangaza majina ya wagombea watakaokwenda kuwania nafasi ya ubunge katika majimbo mbalimbali kukiwakilisha chama hicho katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 26 mwaka huu wa 2020. Wagombea mbalimbali wameweza kutangazwa kupitishwa na chama hicho baada ya kupitia michakato mbalimbali iliyofanywa na chama hicho, ikiwemo kura za maoni zilizopigwa na wajumbe wa chama hicho pamoja na mchakato wa kamati ya halmashauri kuu ya CCM Taifa inayoongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Na hivi leo majina hayo yameweza kutangazwa ambapo wagombea mbalimbali wameweza kupitishwa. Na miongoni mwa majimbo ambayo yalikuwa yanasubiriwa kwa hamu kubwa na Watanzania wengi ni jimbo la Kigamboni. Jimbo hilo ambalo katika kura za maoni aliongoza kwa kupata kura nyingi alikuwa ni Faustin Ndugulile ambaye aliwahi kuwa naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, huku akifuatiwa na Paul Makonda aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mara baada ya kuweza kutangazwa kupitishwa na chama hicho, Faustin Ndugulile kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno yanayosomeka hivi: Shukrani sana wajumbe. Kwa unyenyekevu mkubwa napenda kuwashukuru sana wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, kamati kuu na kamati za siasa waliojadili na kupitisha jina langu kwa mgombea ubunge jimbo la Kigamboni. Shukrani za kipekee ziende kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya kwa kuendelea kuniamini na kunipa ushindi kwenye kura za maoni. Nawashukuru sana kwa imani yenu kwangu, mbarikiwe sana wajumbe. Sasa kazi ni moja tu, ushindi wa kishindo kwa rais, mbunge na madiwani Kigamboni. Ameweza kuandika hivyo Faustin Ndugulile kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaweka hashtag Kigamboni mpya, hashtag mitano tena, hashtag Kigamboni, hashtag Ndugulile. Hii ni Uhondo TV na jina langu naitwa Emmanuel Chazi.